Na mtazamaji, natumai mzima popote ulipo na karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Hatimaye leo hii jamaa wa karibu wake Mheshimiwa Rais William Ruto, Farouk Kibet, ameweza kuzungumzia uoga ambao unazidi kuikumba ikulu ya taifa hili la Kenya kuhusiana na chama cha DCP, chama kinachozidi kuongozwa naye Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kulingana na Mheshimiwa Farouk Kibet leo hii ni kwamba mbinu zote ambazo aliweza kuzitumia ikulu hivi sasa ndizo ambazo Mheshimiwa Rigathi Gachagua anazidi kuzitumia kupambana kuzima chama cha UDA alichoweza kukitumia yeye pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Hatua hii Mheshimiwa Farouk Kibet akidai ya kwamba huenda katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027 chama cha UDA hakitakuwa na nguvu kushindana ama kulinganishwa na chama chake Mheshimiwa Rigathi Gachagua cha DCP. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa ni kushukuru wewe hapo unayezidi kutupa support katika YouTube channel hii kwa kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Naam, mtazamaji, idadi kubwa ya wananchi wa Kenya ameweza kushangazwa na matamshi yake Mheshimiwa Farouk Kibet, kwani iliweza kuwa vigumu sana kumsema mpinzani wake wa kisiasa Mheshimiwa Rigathi Gachagua licha ya kuhudumu pamoja katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kabla ya kutimuliwa afisini. Ila hatua hii pia imeweza kuwa ni changamoto mpya kwa wafuasi wake Mheshimiwa Rais Ruto dhidi ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, huku wafuasi wake Mheshimiwa Rigathi Gachagua wakiendelea kupata ushindi na nguvu kwa ajili ya uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Pia chama hiki chake Mheshimiwa Rigathi Gachagua kikiendelea kujizolea wafuasi wapya kutoka UDA na kujiunga na chama chao, hatua ambayo inazidi kudhihirisha ushindi wa moja kwa moja katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Je, mtazamaji wa mtizamo wako ni upi? Ni vyema kutochia maoni yako katika uwanja wa comment section. Subscribe, like, comment na kushare. Asante.